Nilikuwa nimesema nataka nipumzike zaidi ya miaka 3 tukipanga serikali ifanye kazi. Lakini leo nimewaita kwa sababu ya mambo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ya kwanza kabisa na itakuwa ya mwisho, nataka niongee juu ya maandamano. Nataka niongee juu ya watu wa Azimio. Tulimaliza uchaguzi mwezi wa 8 na tukakaa mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, Disemba, Januari, Februari, March. Sasa ndio wamekutuka wanasema ati William Ruto na Rigathi Gachagua waliiba kura. Najua kwanza kitu inanishangaza sana, Raila Odinga amesimama zaidi ya mara 5 na anakuanga na wafuasi na anakuanga na wenye wanamsupport. Hata ile wakati mwingine alikuwa na timu kubwa mpaka ingine inaitwa Pentagon. Lakini kusema ukweli, hata mimi nilikuja nikajua baadaye ya kwamba Kibaki alitushinda na kura 200, 200,000. Lakini alifanya tukafanya fujo, tukachoma lami, tukasimamisha inji yetu, tukakuwa wajinga across the country, tukarudi nyuma zaidi ya miaka 7. Kwa yale yote Kibaki alikuwa ametengeneza, tukarudi nyuma kwa miaka hiyo yote. Na tukaja tukagundua baadaye kumbe alikuwa anatafuta nusu mkate. Na kweli Kibaki alinyenyekea akampatia nusu mkate. Tukafanya uchaguzi 2013, tukamshinda na kura ya zaidi ya milioni 1. Baada akafanya maandamano. Tukarudi tukafanya uchaguzi 2017, tukamshinda. Aka blackmail Uhuru Kenyatta. Na hata sio ku blackmail Uhuru Kenyatta, kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa na plan zake zingine. Alikuwa anataka namna ya kutafuta mtu mwingine kwa sababu alikuwa amepromisiana na William Ruto ya kwamba miaka 10 yangu, miaka 10 yako, kutoka kwa mdomo yake. Lakini kwa sababu vile aliona yake inaelekea kuisha na ako na tamaa bado anataka kuendesha nchi na kupora nchi, akarope in Raila Odinga. Kurope in Raila Odinga, nyinyi mnajua uchumi yetu kuanzia hapo, what happened na uchumi ya Kenya. Na mimi sisemi ati uchumi ya Kenya iliharibiwa kwa sababu Raila Odinga kuja ndani. Uchumi ya Kenya iliharibiwa kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kumzuia na mtu wa kumpatia nafasi na kuua opposition ili aendelee na kujipanga na kupora nchi yetu. Na ile kidogo Raila Odinga alikuwa anapata akanyamaza zote. Mimi mwenyewe nimewahi muuliza siku moja, Raila Odinga rafiki yangu sana, nimewahi muuliza siku moja, mzee, hii mambo inaendelea katika nchi yetu, watu wanauliwa, sisi tunastakiwa left right and center, hii mambo yote wewe ndio ulikuwa unateteanga, ni nini imekufunga mdomo? Ni nini imefanya wewe umenyamaza na unakuanga mtetezi wa Wakenya? Akaumauma, hakuniambia chochote, akapiga kona. Sasa mimi nashangaa baada ya miezi 7 eti unasema ati kura iliibiwa. Mimi nataka niulize Wakenya swali rahisi, na tuambiane ukweli leo, tuache kudanganyana. Na kama vile nilivyosema pale awali, sisi wote ni wanaume. Hakuna mtu ako na mimba hii town. Na hakuna mtu amebeba mtoto kwa mgongo. Lazima tuambiane ukweli. Wakati tulimaliza uchaguzi, wao walikuwa wanajua tuliwashinda. That's why walinyamaza zaidi ya miezi 6. Lakini kwa sababu wanajua mipango ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itaenda kubadilisha uchumi, italeta hii bei ya chakula mnatupia kelele chini, hii nchi inaenda kubadilika. Wanatafuta namna ya kudistract serikali ya Kenya Kwanza ili wasiendelee kufanya ile wanaenda kufanya, kwa sababu hawataonekana siku nyingine na watasahaulika kabisa, na inaenda kufanyika. Na ndio unaona sponsor wao Uhuru Muigai Kenyatta. Kwanza nimeshangaa sana, Raila Odinga na familia yake Na watu wao wote wale wanajitanga walikuwa wanapambania uhuru ya nchi yetu wamerudi kuwa buddies na Uhuru Kenyatta, na wamekuwa wakipiga hiyo familia kuanzia baba yake. Ile kitu inaudhi na inakasirisha, na nataka nikosoe ndugu zangu Luos. Ile kitu inakasirisha na inaudhi. Wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake na Uhuru Kenyatta, wewe unajua vizuri sana ya kwamba watu wangapi wamekufa kwa mkono ya Raila Odinga. Watu wangapi wamekufa kuanzia 2000, kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote, the worst one ilikuwa 2007, 2008. Although waliwekelea watu makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa. Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano hii ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakavunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine. Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini, nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Sijasikia ukiongea kuhusu hiyo maneno. Sijasikia ukiongea kuhusu ile supermarket iliporwa kule Nairobi. Sijasikia ukiongea kuhusu maofisi zote za UDA zikichomwa. Imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Sijasikia ukiongea kuhusu wale wameporwa masimu zao mpaka juzi saa 5 ya usiku. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi mwenye ameuliwa. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi wakikimbishwa na mawe. Nasikia unasema tu ati wewe ulikuwa unataka kuuliwa. I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu my friend. Hauwezi zidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuua watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hao watoto 400,000 400,000 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi ya Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu because William Ruto leo ni Mkalenjin, hawezi akatufanyia vitu zingine tuwezi tukakubali, lakini nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata? Mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera, nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Ukienda Central kila mtu ako kwa shamba. Ukuja Rift Valley kila mtu ako kwa shamba. Ukienda Kenya ile ingine yote kila mtu ako kwa shamba. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande kenye inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini. Chakula itarudi chini kulingana na mpango ya serikali, irudishe bei ya vyakula chini, na kila mtu afunge virago zake aende shambani. Hata mimi saa hii nikiongea hivi natoka shambani, nimeamkia shamba yangu asubuhi, kando na hii kazi nyingine niko naye, lakini mtu atusungusha Nairobi na kuvunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi ati kwa sababu mnataka nusu mkate. Na Oburu, ambia ndugu yako hiyo maneno mnaongea kuhusu Raila kuuawa, Msiwache ifike hapo kwa sababu mnaelekea hapo. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Na mnajua mimi naambianga nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Simple. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Ako na miaka zaidi ya 76. Siwezi kukubali afanye ujinga. Eh? Hatuwezi kukubaliana hii Kenya ikuwe ya mtu mmoja tu. Mwaka 40 unazungusha watu na unaongea. Na mimi nataka niwaambie, hiyo mnasema ati sijui maandamano ya Monday sijui ni ya mama yao sijui nini. Tukutane bado hapo. Tukutane hapo mkuje. Wacha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inji itasimama, inji itasimama, so nini itasimamisha inji? Mimi nikikufa leo inji itasimama? Hawa MCAs wakikufa inji itasimama? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50. Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani. Na mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, na usikie kwa umakini. Tulikushinda kura tukiwa kwa kichaka, wewe ukiwa na serikali na kila kitu. Wacha kudharau William Ruto. Hiyo yako ni madharau. Madharau mingi sana. Rigathi Gachagua ndio deputy president wa Kenya. William Ruto ndio rais, anakalia ile kitu ulikuwa unakalia ya Kenya. Ile ulisema sijui haitawezekana, sijui nini itafanyika. Mimi nataka nikuambie, asiyekubali kushindwa
Si mshindani.
sio mshindani. So wewe enda retire, retire kama Moi. Moi aliongoza nchi hata kama alipigwa akienda nyumbani, lakini alinyamaza because alikuwa anajua amemaliza kazi yake. Kama wewe unajua umemaliza kazi yako, enda unyamaze na usitutishe. Usitutishe na hiyo pesa umepora. Hakuna mtu ako na mali Central and East Africa kama ya kwa Kenyatta. Kwani baba yako alikuwa na akili kiasi gani? Wewe ulikuwa na akili kiasi gani? Heshima yenye Wakikuyu walikupatia jamii yako na heshima yenye Wakenya walikupatia, wakapatia baba yako, wakapatia familia yenu, usichukulie hiyo heshima utuanze kututemea mate na kutupaka mafi. Wewe mwenyewe ndio unajipaka mafi.
Correct.
So msikuwe mkizunguka msifikiri sisi tumenyamaza. Sisi tulinyamaza kwanza tuchukue watamu wa uongozi. Tulisema sisi si watu wa revenge. Mliona ile siku nyingine ule Matiang'i aliongea matope hapo kidogo. Kuitwa tu DCI mara moja akakojoa, akatoa ulimi nje, alikuwa na pressure, sijui alikuwa na nini. Tukasema hakuna haja mtu akufe kwa mkono wetu, tukamwacha. Msifikiri sisi ni wajinga. Sisi tumeandika statement mara zaidi ya 30 huko DCI. Watu wengi wamefungwa, watu wengi walifanyiwa ukinyama. Umetesa maaskari mwenye mlikuwa mnapatia hawa directions. Mkiambia askari fanya hii na hii na hii na hii. Mmetesa watoto wa watu. Mmeua askari. Tunatafuta tafuta namna ya kulete uchumi kuje juu, maaskari wetu wapate njia ya kuishi. Hamwezi mkoma na can you imagine, hata askari wa Kenya ni wazuri sana. Mnakimbisha askari na mawe na hawafanyi chochote. Halafu na unajua wewe askari ni binadamu kama wewe. Sasa ile atageukia kupiga utaanza kusema sijui nini. Nilikuwa nasikia Babu Owino ananiambia ati oh, watu wangu wamekufa Embakasi. Wewe ni mjinga sana Babu Owino. Hiyo degree 7 haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako. Kwa sababu unaendesha watu yako kwenda kufanya maandamano kila siku na kupora mali ya watu. Badala mfunze watu biashara. Mwende mchukue pesa ya Hustler Nation. Mfanye naye biashara, mjifunze biashara kutoka chini. Hakuna kitu utapata kutoka juu. Na tuache kudanganyana hii Kenya. Hii Kenya si ya mama ya mtu, hii Kenya si ya mtu. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50.
Correct.
So mkiona tukinyamaza hii Uasin Gishu na hii Kenya ingine, si ati hatuna akili ama hatuna nguvu ama hatutaki uporaji ama hatuna waporaji. Hata sisi tuko na waporaji na tuko na watu wote. Lakini ni ile tunataka tufunze watu taratibu ya kutafuta mali na kutafuta maisha unaanzia chini. Lakini wewe toka tu Bondo umepanda basi uende ukae Nairobi, ukae Kibera, unataka kwenda kuchukua simu ya mtu kwa street. Unatoka hapo unataka chakula ya bure, mrudi kwa shamba, mpande mahindi kama sisi wetu wengine na mfanye. Na tunataka tuambie serikali, tunaenda kuteremsha bei ya mbolea na hayo mambo mengine. Lakini pia lazima tuweke standard na tuweke sheria ya chakula ya mahindi na kila kitu. Halafu mnatuambia leo ati Raila anasimama kabisa, Raila Odinga my friend. Unasimama mbele ya watu na kusema ati gharama ya maisha. Si tukichukua wadhamu ya serikali ya uongozi, mahindi ilikuanga korogoro moja 250.
Yes.
Sasa ni 170. Na bado tutateremsha, na mimi najua ile kitu inakutisha sana. Unajua baada ya mwaka hii ile kitu inaenda kufanyika. Wacha kudanganya Wakenya. Tulipata bei ya unga ikiwa juu, tulipata bei ya petroli ikiwa juu, tulipata bei ya kila kitu ikiwa juu.
Ile kitu tu tunajua bei yake ilikuwa juu na ilikuwa ni ya kwa nani? Ni ya maneno ya maziwa. Na ndio tumesema pia mwananchi, hii serikali ya Kenya Kwanza inaenda kupanga bei ya maziwa ifike shilingi 60 70 na haitabadilishwa kwa supermarket. Kama mnataka kufunga Brookside mtafunga. Lakini lazima tuambiane ukweli. Mwache upuzi. Hii Kenya si ya mtu, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na pia nataka niombe bishops wetu na viongozi wa kanisa. Nyinyi pia mchukue jukumu, mwambieni hao watu ukweli. Ninaona wengine wanaongeanga ni kama na ndio mimi naambia nyinyi hata hii mbinguni kwenda iko na kazi ngumu. Ni watu wachache sana wataenda mbinguni. Mtakuwa mnashangaa unauliza kwani fulani hakufika mbinguni? Kwa sababu wale wanasema ukweli ni wachache sana. Tuambiane ukweli katika nchi yetu na tuombee nchi yetu na tukue watu wa ukweli na hii nchi itaenda mbele. Na ya mwisho, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua, mtu ya bangi ya Wajackoyah, Kalonzo Musyoka na hiyo timu yenu yote hiyo squad yenu, hamwezi kututisha. Sisi sio watu wa kutishwa. Sisi ni watu tunaheshimu tu na tumenyamaza. Lakini kutishwa naye hamwezi kututisha. Na ndani nirudie tena niwaambie, hakuna mtu anabeba mtoto kwa mgongo na hakuna mtu ako na mimba. So msifikiri mnaweza kututisha. Hamwezi kututisha. Ni heshima ya Wakenya, ni heshima ya Mungu na tabia zetu. Ndio tukasema wacha tuache yaliyopita. Lakini ile iliporwa tutasema ni kina nani walipora. Lakini msifikiri sisi ni wajinga wenu. Hakuna mtu mjinga hii dunia na hakuna mtu mjinga kwa Kenya Kwanza. Ni watu watulivu. Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii.
Yes.
Hakuna mwingine ambaye patikana ako na akili kama huyo. Na anajua ile kitu inatakana. Hii handshake tawe, hakuna handshake.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sahau mambo ya handshake. Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya, nilikuwa naona jana mnapigia wazungu kelele. Ati sijui wanakuja wazungu ni wajinga wamekaa Nairobi wajui nani alikuwa anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza, especially from America waliambia watu wao watoke Kisumu. Nafikiri walikuwa wajinga. Hawako wanajua kura inaenda upande gani. Mwache ujinga. Na mimi nauliza, wewe uibue mara ya kwanza, uibue mara ya pili, uibue mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sio unakubali wewe ni mjinga. Na si uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu, si muibe. Mwachana na Chebukati. Mwachana na Rigathi Gachagua. Mwachana na Ichung'wah. Mwachana na hao watu wote. Hiyo ni timu kali na bado tutawanyorosha hapa mbele vile mnakaa. Na tutawanyorosha 2032 tena na hii group ya kina Ichung'wah na wengine. Na tutawanyorosha bado huko mbele.
Yes.
Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kuhamia kwa kiti. Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni kabisa. Na nimemaliza.